Kongole na pia kila laheri kwa mashujaa wetu. Rais William Ruto ameteua makatibu 51 watakaosimamia idara tofauti katika wizara mbalimbali katika serikali yake. Miongoni mwa walioteuliwa ni wanasiasa watatu, akiwemo aliyekuwa mbunge wa Lang'ata Nixon Korir. Aidha, makatibu watano kutoka serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta wamerejeshwa ofisini. Mtazamaji, sasa tumpate mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Vincent Oduor na mengi zaidi.
Rais William Ruto anaendelea kubuni serikali yake ya Kenya Kwanza. Jumatano, Rais Ruto aliteua makatibu hao 51 kusimamia idara 49. Miongoni mwa wanasiasa walioteuliwa ni aliyekuwa mbunge wa Lang'ata Nixon Korir kuwa katibu wa ardhi, aliyekuwa naibu gavana wa Nairobi Jonathan Mueke kuwa katibu wa michezo, na aliyekuwa mbunge wa Laikipia Magharibi Patrick Mariru kuwa katibu wa ulinzi. Wengine walioteuliwa ni aliyekuwa mshauri wa sheria katika ofisi ya naibu rais Korir Sing'oei kuwa katibu wa masuala ya kigeni, aliyekuwa afisa mkuu mtendaji wa ustawishaji wa eneo la Ziwa Victoria Raymond Omolo kuwa katibu wa usalama, pamoja na aliyekuwa mshauri wa Ruto wakati wa kampeni Profesa Edward Kisiangani. Aidha, Rais Ruto ameteua tena makatibu watano waliokuwa makatibu katika serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Hao ni aliyekuwa katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang, Chris Kiptoo, Harry Kimutai na Charles Hinga ambao wamerejeshwa katika wizara zao za awali, huku Julius Korir akiteuliwa kuwa katibu wa masuala ya baraza la mawaziri kutoka Wizara ya Ugatuzi. Hata hivyo, orodha hiyo ya makatibu 51 ina watu wengi kutoka jamii moja, hali ambayo inatia doa matarajio ya kutoa fursa sawa kwa makabila yote nchini. Rais Ruto atawasilisha orodha hiyo bungeni ili wabunge kupitia kamati husika za bunge waweze kuwapiga msasa wote waliopendekezwa kwa lengo la kuidhinishwa au kutemwa. Vincent Oduor, NTV.